Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Mwijaku na RAYVANNY. Mwijaku bana ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza toka bana isemekane bana RAYVANNY Vanny Boy Chui kutoka Usafini kuwa ametoka kwenye lebo hiyo bana. Kumbuka kuwa RAYVANNY bana inasemekana za ndani kabisa kuwa RAYVANNY bana kasha toka kwenye lebo hiyo, lakini Mwijaku bana kaja na kuzungumza ya kwamba RAYVANNY aliambiwa atoe shilingi milioni 800, milioni 800 Tanzania, shilingi milioni 800 ili atoke kwenye lebo hiyo. Ikumbuke kwamba kwenye ukurasa wa RAYVANNY bana ile WCB, yani kama lebo ambayo inamiliki sawa, alishawahi kufuta na kuweka tu kuwa yeye ni CEO wa Next Level na mambo mengine, unaona bana. Lakini bana inasemekana, hebu tunukuu kutoka kwa Mwijaku kwenye interview hiyo, anasema nini? Mwijaku: RAYVANNY ameambiwa alipe milioni 800 na DIAMOND aondoke WCB, Alikiba ni mkubwa duniani. Mwijaku bana ameambiwa RAYVANNY alipe shilingi milioni 800 Tanzania, shilingi milioni 800 ili aweze kutoka kwenye lebo hiyo. Mwijaku alipokuwa kwenye interview hiyo bana amezungumza hayo, lakini akaendelea kusema hivi: mtangazaji wa Clouds FM Mwijaku ametoa siri kuwa RAYVANNY pale WCB ameambiwa alipe milioni 800 na DIAMOND ndo aondoke WCB. Unaona bana, amezungumza hilo bana kuwa ameambiwa alipe shilingi milioni 800 ili aondoke pale WCB. Usiseme RAYVANNY mkubwa nje. Je, hakuna wa kumfikia? Unaona? Usiseme RAYVANNY mkubwa bana. Hebu tena tukatazame hii hapa interview ya Mwijaku bana akimzungumzia RAYVANNY kuhusu kuondoka pale WCB, kuhusu kuambiwa kulipa shilingi Tanzania shilingi milioni 800 ili aondoke pale Usafini abaki kama CEO tu wa Next Level bana. Lakini tuende tukatazame interview hiyo kisha tunarejea tunaangalia wadau wanasemaje.
Sio nizungumzie, niliko wazi bado ila hajakamilisha, anatakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea kwa anataka kulipa milioni 800. Ile ndugu yake ambaye alifungwa naye lebo ile wa wapi yule wa Zambia, sijui Zambia yule mchungaji yule Mzimbabwe amemuingizia milioni 500, bado milioni 300. DIAMOND amekataa kuchukua, anataka kuchukua zote kwa pamoja milioni 800 peaceful. Na yule Mzimbabwe amekubali kuzitoa. Kwa hiyo alikuwa anasema subiri Ramadhani ishe ndio zitoe zikamilishe awe huru. Ila bado pesa hajazitoa.
Kwa hiyo RAYVANNY akitoka WCB, akitoka rasmi.
Shehe, amwezi wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyao za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu wanakuwepo kazi kumsikia kwenye comment tu. Wow, wewe mkubwa, ana ukubwa gani?
DC, ukimaanisha kwamba RAYVANNY amekurupuka kutoka WCB.
Sana. Yule anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Je, huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sina msanii gani? BU ndo tuseme mkubwa. Simama wewe ndio tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu.
Unaona, baada ya kusikiliza interview hiyo bana, kuwa DIAMOND alikuwa ameshamwambia kuwa ni bilioni 1 ambayo ni milioni 1000, kuwa Babu Tale nao wengine wakakaa na kusema kwamba tumpunguzie, ndo akasema milioni 800, na DIAMOND anataka cash taslim shilingi milioni 800 cash, na yule Mzimbabwe ambaye amefungua naye na ni lebo ya Konde na lebo ya Next Level bana alikubali kuzitoa hizo milioni 800. Alivyompelekea milioni 500 bana, DIAMOND alizikataa na kusema anataka zote milioni 800. Unaona bana, lakini bana ikasemekana huwa Ramadhani ikiisha tu milioni 800 anapatiwa DIAMOND na RAYVANNY anakuwa huru kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakasema ya kwamba Mwijaku huwa ni muongo sana, halafu yupo mwezi Ramadhani. Mwijaku huwa ni muongo sana, alafu yupo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ka Mwijaku huyu jamani, da mbinguni utapasikia tu. Pimbi huyo anapala lake kama sinia ya halua. Anapala lake kama sinia la halua. Lakini huyu hapa Mwijaku, Instagram ulikuwa huna Huna wewe pimbi wa kuzura mimba wewe, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, RAYVANNY abaki tu. RAYVANNY abaki tu. Mlima Kilimanjaro uko mkoa gani? MWIJAKU bana alisema upo Arusha bana. DIAMOND noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwanza atuambie Laura Maguru Kumbwana yuko wapi, ndo tumsikilize bana, unaona, atuambie. Haha, kaimba na Alakeli mbakaji, kaimba na Alakeli mbakaji, hilo nalo la kujivunia kweli, wakati wote walioimba naye wamefuta nyimbo. Hilo nao ni ya kujivunia kweli, wakati wote walioimba na Alakeli bana wamefuta nyimbo zake zote. Kama alisema mtu mlima Kilimanjaro upo Arusha, anatakiwa kuthibitisha kutokana na uwezo wake wa kujua mambo, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ukishamaliza interview yako mtu mwenye degree yake MWIJAKU, tunaomba utuambie mlima Kilimanjaro unapatikana wapi, Arusha au ukishamaliza bana tunaomba utuambie bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema anavyojibu sasa utazani ndo manager wa WCB. Anavyojibu utazani ndo manager wa WCB. Lakini huyu hapa alikuja akasema sipendi mijitu miongo ongo, utasema linachozungumza ni kweli. Sipendi mijitu miongo miongo, utasema linachozungumza ni kweli. Huyu bado kuvua nguo tu, huyu bado kuvua nguo tu. MWIJAKU anampenda sana. MWIJAKU anampenda sana. Lakini huyu hapa na hoji wa nini huyu tumbo tumbo, mbona hana kitu chochote anachokijua huyu? Na hoji wa nini huyu tumbo tumbo jamani, si mje msuke, mbona hivyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwanza atueleze Mange Kimambi bana, kwanza atueleze Mange Kimambi. Lakini huyu hapa ukipeleka lakini huyu hapa akaja akasema kama uko huyu maumbavu, mpumbavu, huyu mpumbavu hana akili kichwani, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu analopoka utafikiri tundu la choo bana. Lakini mkataba umehishiwa hapo, hakuna kuruka. Mkataba umeisha hapo, hakuna kuruka. Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa kwa nini shida ipo? Sasa kwani shida ipo wapi? Huo ni mkataba tu, toka kwai mambo ya kizamani hii kubeba bebana wapi? Dully Sykes, unaona hapa Dully Sykes amesaidia wanamuziki kuwanyanyua kwenye kolabo au jumla Jumanyeta wamewatoa wangapi? Maisha hayo yapo wapi bila kutengenezwa? Hao akina Maluma wangemuona wapi? Mziki ni biashara bana, mziki ni biashara, unaona. Ha, ila MWIJAKU mwingi sana, unaona bana. Huyu hapa alikuja akasema kwamba hiyo Alikiba aliimba mwaka gani? Haya ndo yale ya unaenda kujitapa kuwa baba alikuwa ana gari, unaona. Alikiba aliimba kazi hana kazi, anacheza na akili zetu tu. Mara kapewa dili la DIAMOND kasifia, leo anasikiba, leo analikiba. Yani kazi kweli kweli, ajue tu hakuna wa kumfikia Simba TZ yote kwa sasa, hakuna kumfikia DIAMOND, hawezi kuwa mkubwa chini hii bila kumdisi Mondi bana. Unaona MWIJAKU mjinga sana, unaona. Lakini huyu hapa yote tisa, ila kama ni kweli mimi sijapenda kusema kweli, kwendeni huko, kwani WCB mna nini? Wakitoka wanaume wawili mmejaa upepo, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema kuwa wa kiasi ukizidi anakuchosha baba. Baada ya mwagia brandi unajiharibia, unaona. Baada ya kujenga brandi unajiharibia, unaongea kupita kiasi mpaka unaonekana Mgonjwa wa akili. MWIJAKU bana unaongea kupita kiasi mpaka unaonekana mgonjwa wa akili. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hiyo ndio ilikuwa issue ya MWIJAKU ambayo amezungumza. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Asante.